Endelea kuamini katika kesho iliyo bora. Ndiyo, pamoja na changamoto nyingi tulizonazo katika taifa letu, tumeshinda mataifa mengi ambao leo wanapigana, leo kuna uhasama, leo kuna umwagikaji wa damu kwa sababu hawajaweza kustahimili changamoto wanazopitia. Lakini sisi watu wa kawaida ndiyo tunajua kuna changamoto, lakini tumeendelea kuamini ya kwamba hata pamoja na haya kesho yetu itakuwa bora. Bwana Yesu asifiwe. Simguse jirani tumwambie kesho bado itakuwa bora tu. Mwambie hata kama mafuta yameenda juu sana, bado rais alilishughulikia na maisha yatakuwa bora tu. Tie moyo mtu, mwambie maisha, bila shaka kesho yetu itakuwa bora kuliko jana yetu. Bwana Yesu asifiwe. Si mnajua hata Fikirini Jacobs amezaliwa huku ndani ndani, lakini jana yake inafanana na leo yake? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata nawe pia leo yako haitakuwa sawa na kesho yako. Kuna matumaini ya kesho iliyo bora. Na nipende kuwapongeza viongozi wetu wa kitaifa na wa kaunti. Najua kumekuwa na malumbano ya maneno, viongozi kusutana hapa na pale, lakini wale walioko kwa mamlaka, najua saa zingine kiongozi anaweza kutumia mamlaka yake kufanya vile anataka, lakini pamoja na kusutwa na kutukanwa bado tuko ngangari. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Na mimi nipende kutia moyo Mheshimiwa Rais kwamba uendelee kuwa na utulivu ule ule ambao umekuwa nao. Si lazima kuwajibu wanaokukejeli. Si lazima kila wakati kuongea maneno ya uhasama wanapokutukana. Wewe endelea kumtumaini Mungu, maana kesho yetu ni bora kuliko tuliyo nayo leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tukumbukeni ya kwamba migawanyiko hudhoofisha taifa. Ukabila, chuki, uhasama wa kisiasa na uchungu huharibu.